Leo tulikuwa na zoezi zima la kuzindua bodi yetu ya Makumbusho ya Taifa, na nichukue nafasi hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu Daktari Oswald Masebo ambaye ndio mwenyekiti wa board na wajumbe. Na sasa tumeshazindua board ya Makumbusho ya Taifa. Unapokuwa na board katika taasisi inasaidia sana shughuli mbalimbali za taasisi kwenda kwa haraka, vizuri, kwa umakini. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuzindulia ile programu ya Tanzania The Royal Tour. Hii ni programu ambayo imefungua milango na watalii wengi wanakuja nchini. Watalii ambao wamekuwa wakipita katika maeneo yetu ya makumbusho, tumetoka takriban 70,000 na sasa tuko kwenye takwimu za 700,000. Na tuna malengo ya kuendelea kuongeza takwimu za watalii nchini. Kwa hiyo taasisi yetu hii Makumbusho ya Taifa ni moja ya maeneo ya vivutio muhimu sana. Hili ni eneo ambalo tumeweka masuala yetu muhimu ya masuala ya utamaduni, na Wizara ya Maliasili na Utalii tunasema tumerithishwa tuwarithishe, kama kauli mbiu huko nyuma Baba wa Taifa alivyoweza kusema kwamba taifa lazima litunze na kulinda utamaduni wake. Kwa hiyo kupitia Makumbusho ya Taifa tunayo maeneo mengi sana na vitu vingi sana ambavyo tumeviweka kwa ajili ya tafiti, kwa ajili ya historia, kwa ajili ya utalii, masuala mazima ya utamaduni wa sisi wa Tanzania. Kwa hiyo nishukuru sana, leo tumezindua hii board, na bodi ina jukumu sasa la kuendelea kuongeza idadi ya watalii, kuweka mikakati, masoko mapya, tamaduni zetu, mila zetu ambazo tunatakiwa tuzihifadhi, maeneo ya vivutio. Na sasa hivi tumezidi kufungua utalii kusini. Tulikuwa maeneo ya pori ya Nyumbanitu huko, maeneo ya Njombe. Haya yote ni maeneo muhimu. Tunao watalii wa ndani, lakini pia tunao watalii wa nje. Hawa wote ni muhimu kwa taifa letu. Lakini pia tuna mpango wa kuongeza mapato, tupate mapato ya kutosha. Ifikapo 2025 tupate mapato takriban dola za Kimarekani bilioni 6. Lakini utakumbuka utalii pia unaongeza sana ajira. Sasa hivi masuala ya utalii yanaleta ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja takriban milioni 1,500,000.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Dr. Oswald Masebo kuwa mwenyekiti wa bodi. Na uteuzi ule ndio ulifanya sasa wizara kuteua bodi. Kwa hiyo nimshukuru sana pia Mheshimiwa Waziri Pindi Chana kwa kuteua bodi. Na leo sasa yeye mwenyewe binafsi amekuja kuizindua bodi yetu ya Makumbusho ya Taifa. Bodi ni chombo kinachotoa mwelekeo na kuisimamia taasisi iweze kufanya majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa bodi ina maana yale ambayo makumbusho imeweza kuyatekeleza bila bodi sasa yatakwenda kuimarika zaidi na tuweze kufikia malengo ambayo serikali na wizara imejiwekea na taasisi imejiwekea katika kufanikisha hayo katika maeneo ya uhifadhi wa urithi wa taifa, lakini katika maeneo ya uelimishaji jamii juu ya urithi ule, lakini katika eneo la utafiti wa malikale na maeneo ya kihistoria, lakini kubwa zaidi kuhakikisha maeneo yale yanaendelezwa, yanafunguka katika sekta ya utalii na kupata wageni, lakini pia kuchangia pato la ndani la taasisi na pato la taifa kwa ujumla wake.
Ninamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuniamini na kuniteua kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Makumbusho la Taifa la Tanzania na Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kuteua bodi. Msingi wa Bodi ya Makumbusho ya Taifa la Tanzania ni kusimamia utendaji wa management ya shirika na kusimamia management ya shirika moja katika kuhifadhi na kuendeleza urithi wa utamaduni na urithi wa kihistoria wa taifa la Tanzania. Na utamaduni huu na historia ya taifa la Tanzania ndio urithi wa taifa la Tanzania. Na Urithi huu hauhifadhiwi kwa sababu tu utunzwe, lakini urithi wa taifa la Tanzania ndio unaolitambulisha taifa letu la Tanzania. Urithi huu pia ndio ambao unaleta taswira ya ujenzi wa taifa la Tanzania. Na Makumbusho ya Taifa la Tanzania ilianzishwa kimkakati kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi misingi ya taifa la Tanzania.